Shalom, shalom. Ni Jumapili, Mei 16, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ambayo yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho haya tayari yameshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 3,700. Pamoja na haya, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema alitukaribisha kuomba. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, nalo linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mungu alituambia tuombe kwa sababu anapanga kujibu maombi yetu. Maombi ni wazo lake. ALITUKARIBISHA tuombe. Hii inatakiwa ikuhamasishe wewe kuomba kwa sababu uzuri wake inakuja pale kuomba wakati maombi yako yanapojibiwa. Kuna baadhi ya watu wamezoea sana kuomba bila kupata majibu, kiasi kwamba sasa wanakosa ujasiri wa kuomba. Sababu ni kwamba hawatambui ukweli huu. Zaidi ya yote, wanaomba vibaya. Hawaombi kwa njia sahihi. Mara zote napata matokeo ninapoomba. Haina budi kuwa hivyo kwako pia. Kwa hiyo swali linakuwa, unaombaje? Katika Agano Jipya tunaomba katika jina la Yesu. Tunaweza kumwomba Baba chochote katika jina la Yesu na atatupa. Hiki ndicho Yesu alikimaanisha aliposema katika Yohana sura ya 16 mstari wa 23 hadi wa 24 kwamba tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Tunapoomba tunasimama katika nafasi ya Yesu. Tunachukua nafasi yake. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunaomba kwake kupitia katika jina lake au wakati tunasimama badala yake. Kwa nyongeza, tunaweza kudai kuwa kitu fulani kifanyike au kitokee katika jina la Yesu. Hayo si maombi. Badala yake, hapo unatumia mamlaka ya jina la Yesu kama inavyosema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14. Hicho ndicho Petro alichofanya katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Neno linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Kwa hiyo maombi katika Agano Jipya yanalenga kuleta mabadiliko. Unaweza kusababisha mabadiliko halisi katika ulimwengu wa roho kwa kupitia maombi kwa faida yako. Ndio maana Yesu alisema imewapasa watu kuomba pasipo kukata tamaa. Hiyo inamaanisha omba wakati wote bila kukata tamaa, kwa sababu unapoomba unafanya nguvu ya Mungu kuwepo kwa ajili ya kazi za haki. Kupitia maombi tunasababisha mapenzi ya Mungu kufanyika duniani kama ilivyo mbinguni. Mungu asifiwe. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa baraka na upendeleo wa maombi. Umetuambia tuombe kwa sababu unapanga kujibu maombi. Hata sasa ninaomba kwa ajili ya kuongezeka kwa ufahamu wa neno lako miongoni mwa watoto wako leo, na kwamba hekima yako itaongoza mioyo yetu na kutawala ufahamu na akili zetu ziweze kutengeneza kazi za haki kwa ajili ya ufalme katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, neno linasema ombeni bila kukoma. Na pia kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 24, neno linasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.